Hello Tanzania, hello Africa. Tupo katika mwendelezo wa kutoa masomo yetu kutoka kwenye chaneli yenu pendwa ya Ibunje TV. Leo nimeona niwasogezee somo linalohusiana na masuala ya kisu. Kabla hatujaenda mbali, niwasihi ndugu wapenzi wafuatiliaji, msisahau kushare video hii, msisahau pia kusubscribe, msisahau pia kulike na kushare. Nadhani somo hili nahitaji niwafunze ili tupate pia kufahamu watu wengi, na mahususi tukifahamu basi tutanufaika kwa namna moja, kwa namna nyingine pia. Ni mimi Dr. Fungilwa, na pia nawasihi na wakaribisha kwenye kituo changu cha tiba asili na tiba mbadala. Niko Njombe mjini, mtaa wa Nzenge, nawakaribisha sana. Hivyo kisu au kisu chochote kile utakachokiona, unaweza ukatumia kisu kama kinga kwenye mwili wako. Unaweza ukatumia kisu kama silaha dhidi ya adui, lakini pia unaweza ukatumia kisu kupata mvuto kwenye mwili, lakini pia unaweza ukatumia kisu kuondoa njozi mbaya, lakini pia unaweza ukatumia kisu mchawi asikufuate pale unapokuwa umelala. Nianze, ni namna gani kama unahitaji mchawi asikufuate pale unapokuwa umelala, unaweza ukatumia kisu hiki kuwa kama kinga yako. Tutumie visu kwa matokeo chanya, naomba tusitumie visu kwa matokeo hasi. Sampuli ya kumtoa mwenzako hai sio kitu nzuri. Kwa hiyo tumia kisu kwa matokeo chanya, usitumie kisu kwa matokeo hasi, kwa kuhatarisha wenzako. Tumia kisu kwa matokeo chanya, na emphasize hapo. Kwa hiyo kama unataka mahali unapolala mchawi asikusogelee nyakati za usiku, chukua hiki kisu weka kwenye maji yako ya kukoga. Ukishaweka kwenye maji yako ya kukoga, dumbukiza makaa ya mawe 17. Ukishadumbukiza makaa ya mawe, na sampuli ya kudumbukiza makaa ya mawe, unachukua kaa la moto la kwanza unadumbukiza, la pili hadi la 17 kwa manuizi ya mchawi atakapokuja mahali unapolala, basi akutane na moto ule ambao unadumbukiza kwenye maji yalo. Baada ya hapo, dumbukiza pia na kisu hiki, na sampuli ya kukidumbukiza kisu hiki, dumbukiza hii ncha kali ya mbele hii itazame juu. Sampuli kama hivi, unaweza ukashika hivi ukaidumbukiza kwa namna hivi, usidumbukize kwa namna hivi, dumbukiza kwa namna hivi. Kwa hiyo ukishadumbukiza nuia cha kusema kwamba wewe ni kisu, unakata kila kitu ambacho hakijakaa sawa. Nahitaji mahali ambapo nakuwa nimelala asinisogelee mchawi, asiniguse mchawi. Mtu mbaya yote atakayejaribu kunisogelea basi akachomwe na kisu hiki. Ndio maana kinakaa hivi, usiweke hivi, weka hivi. Mchawi yote atakayejaribu kunisogelea basi akachomwe na kisu hiki. Unanuia hivyo mara tatu. Baada ya hapo unakoga sehemu safi. Ukishakoga hiki kisu, unakoga mara moja tu. Ukishakoga hiki kisu, weka chini ya uvungu wako wa kitanda, katikati ya godoro na chaga zako. Kwa hiyo kitakaa pale, na sehemu ya kukaa eneo la kitanda ni kwenye mto wako. Nadhani kama hapo mtu atakuwa hajaelewa, basi ataniuliza zaidi nimueleweshe kwa upana. Lakini pia kisu hiki pia unaweza kutumia kwenye masuala ya mvuto. Unafanyaje kama kuna mtu unampenda lakini ukienda kumwambia anakuzingua au hakusikilizi, basi chukua kisu hiki, tumbukiza kwenye maji yako ya kukoga, chukua na chumvi ya mawe, chukua na mchekea. Kwa hiyo ukishachukua vichanganye vyote kwa pamoja, koga kwa manuizi ya kumuita yule mtu muhusika wako, ukitaja jina lake, la mama yake na la baba yake mara tatu. Baada ya hapo koga maji hayo, hiki kisu kikiwa kimekaa hivi. Ukikoga hii kisu kiwe kwenye maji yako ya kukoga ndani ambako umechanganya chumvi ya mawe, umechanganya pia na mchekea. Unakoga siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, up to siku ya saba. Unakoga kwa manuizi kwamba mimi mtu fulani bini fulani nampenda mtu fulani bini fulani, popote nitakapoenda kuonana naye basi anichekee kama mchekea huu, akanifurahie na akanipende, lakini pia akachomwe na Na kisu hiki akachomwe moyo wake, umchome kila chochote nitakachomwambia akakione ni kizuri, kiwe kibaya kiwe kizuri, chochote nitakachomwambia kiwe kizuri. Unakoga siku ya kwanza, ya pili mpaka siku ya saba. Siku ya nane ndo unaenda kuonana naye, unazungumza naye, chochote utakachomwambia atakusikiliza, chochote utakachoomba ndicho kitakachokuwa. Narudia tena, tutumie kisu hiki kwa matokeo chanya, kwa faida za familia zetu, kwa faida pia ya baraka ya nyota yako, kwa faida pia kujikinga dhidi ya watu wabaya. Nimeleta somo hili kwa nia njema kwamba watu tufahamu kisu hakikati mboga tu. Kisu pia kinaweza kikamrejesha hata mtu aliyekukimbia. Kisu hiki pia kinaweza kikakukinga dhidi ya maadui. Kisu hiki pia kinaweza kikakufanya mtu akakupenda na kadhalika. Nadhani kwa leo naishia katika kipengele hiki. Na wasihi pia msubscribe channel hii ya Ibunji TV, mlike na kushare na kucomment, na pia msambaze upendo na kwa watu wengine ambao video hii huenda wakainufaika na wakatumia, lengo watu waepukane na kulogana logana. Nashukuruni sana. Mungu aibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, na pia Mungu awabariki wote mtakao share video hii kwa wenzenu. Amina.